Raisi Jakaya Kikwete amemwapisha George Masaju kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Tupate taarifa zaidi.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Raisi Jakaya Kikwete amemwapisha George Masaju kuwa mwanasheria mkuu wa serikali kuchukua nafasi ya Frederick Werema aliyejiuzulu wadhifa huo mwezi uliopita. Akizungumza baada ya kuapishwa Ikulu jijini Dar es Salaam, Masaju ameahidi kufanya kazi kwa kuzingatia weledi na kuwataka wananchi kuwa na imani na serikali yao.
Na mnavyofahamu, nilizoea kushauri serikali na mahakama ya Tanzania kwa shughuli zangu zile, lakini sasa na tena napata fursa ya kwenda kulishauri bunge, na kwa maana kulishauri wananchi moja kwa moja, maana wabunge wale wanatokana na wananchi. Sasa mnisaidie tena, kama taifa tunahitaji kuwa wamoja, ndio sifa ya Tanzania, na umoja na upendo na mshikamano ule wa kitaifa ni muhimu sana kuwezesha serikali kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi ipasavyo, watu wakawa na amani, shughuli za umma zikafanyika vizuri, za uchumi. Hayo ndio ambayo mimi naomba sana mnisaidie kuyafikisha kwa umma.
Sherehe za kuapishwa kwa mwanasheria huyu mkuu wa serikali zimehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa rais Dr. Mohamed Ghalib Bilali, waziri mkuu Mizengo Pinda, katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue, waziri wa katiba na sheria Dr. Asha Rose Migiro na viongozi wengine wa serikali. Dominic Mukiwa, TBC, Dar es Salaam.